Muislamu unaswali, Allahu akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala rasulillah almabu'uth rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na asakta, yani wanachuoni wa sheria wanaita sakatat lilimamu fi swala. Ni sehemu gani, ni mahala gani imam ndani ya swala anaruhusiwa kunyamaza kidogo? Imam au maamuma. Ndugu zangu katika imani, kwa nini kunyamaza? Swala kama swala, ndugu zangu Waislamu, zama tulizonazo kwa kweli inaswaliwa kimadhehebu, kwamba ikiwa kwamba huu msikiti ni Sunni wal Jamaa, watafanya ile ibada ya swala kwa utaratibu wa Sunni wal Jamaa. Ikiwa huu msikiti ni Ansari Sunna, watafanya utaratibu wa swala kutokana na hayo hayo madhehebu yao. Ikiwa ni watu wengine maibadhi, yani imekuwa mpaka ndani ya swala, ndugu zangu katika imani, kuna tofauti. Wengine wakienda sijida anakuwa na kiudongo, anasujudia, wanavyofanya mashia, yani ili mradi Allahu akbar. Hali ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kaacha anatoa usia na akatwambia ya kwamba sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Huu ni usia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani. Na ndio maana Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma siku moja alipoingia msikitini akamkuta mtu anaswali. Akaangalia swala ya yule mtu namna anavyoiswali. Na Hudhaifa radhiyallahu anhuma ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa akaangalia sala ya huyu jamaa na akaangalia Hudhaifa swala ambayo amefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kuna tofauti kubwa baina ya mashariki na magharibi. Hudhaifa radhiyallahu anhu alichofanya, akakaa pembeni akamsubiri yule jamaa amalize kuswali. Baada ya yule jamaa kutoa salamu, Hudhaifa radhiyallahu anhuma akamfuata. Baada ya kusalimiana akamuuliza, ndugu yangu, hii swala uliyoswali una muda gani unaswali hivi? Yule jamaa akasema, kwa kweli ndugu yangu, na muda wa miaka 40. Miaka 40 ninaswali hivi. Hudhaifa radhiyallahu anhu akatikisa kichwa, akasikitika radhiyallahu anhu, akasema, sikiliza ndugu yangu, muda wa miaka 40 hujaswali hata mara moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muda wa miaka 40 hujaswali hata mara moja, ikiwa hii ndiyo swala yako. Waislamu, swala inafundishwa, na hii ni ghafla. Maimamu wengi wa misikiti tumeghafilika kutoweka madarasa ndani ya misikiti kwa ajili ya kuwaonyesha waumini namna ya kuswali kimatendo. Hadithi inasomwa, halafu ikifika sehemu ya matendo, imam au shekhe unasimama mbele ya waumini, unawaonyesha namna alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wallahi Waislamu, baadhi yetu, baadhi ya waumini wanaingia msikitini kuswali, yani wanainama wanainuka kama wanavyoona wengine tu. Na ukitaka kujua kama wengi waliopo msikitini hata yale maneno ya swala hawajui, hebu jaribu wale wenye kuswali, msimamishe mmoja mmoja apite mbele, umwambie tunataka kufanya mtihani, upite mbele utuswalie sala ya magharibi kwa sauti kila kipengele. Wallahi itakuwa ni aibu msikitini, aibu kubwa. Kwa nini watu wamekuwa kwenye hii hali, hawafundishwi swala? Ndugu zangu katika imani, hali ya kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika mji wa Madina, wakija wageni anawapeleka msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallama anapanda juu ya mimbari yake, wageni wapo nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaonyesha namna ya kuswali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baadaye akishamaliza kutoa salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaelekea wale wageni na anawaambia kwamba sallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama mlivyoniona nikiswali. Na katika upokezi mwingine akawaambia kwamba mtaporejea katika miji yenu, mwafundishe watu zenu, mwafundishe familia yenu, mwafundishe wale ambao hawakuniona mimi nikiswali, mwafundishe namna mlivyoniona nikiswali. Swala, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni kubwa, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na habari ya swala ikafikia akasema ya kwamba jambo la kwanza kuhesabiwa mtu siku ya Kiyama itakuwa ni swala yake. Ndugu zangu katika imani, Ndani ya swala kuna saktati, yani kuna vinyamanzo, kule kukaa kimya. Ndani ya swala imam au munfarid, yule anayeswali peke yake, anaruhusiwa ndani ya swala kunyamaza kidogo mara mbili au sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, wakati umetoa takbira, ile takbira ya kuhirimia sala, ile takbira ya ufunguzi wa sala. Ukishasema Allahu Akbar, umefunga swala. Kabla hujaanza kusoma alhamdu, unakaa kimya kidogo. Huku kukaa kimya sio kwamba mdomo umeufumba tu, hapana, unakuwa unautikisa mdomo huku ukisoma moja miongoni mwa dua za ufunguzi wa swala, kama tulivyoona katika kipengele kilichotangulia, katika darasa lililotangulia, katika dua za ufunguzi wa swala, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ya Rasulallah, nakuona baada ya kutoa takbira na kufunga swala na kabla hujaanza kusoma alhamdu, hapa katikati unakaa kimya, ma taqulu, unasema nini? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Abu Huraira radhiallahu anhu ya kwamba nasoma dua ya ufunguzi wa swala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni sehemu ya kwanza ambayo imam au wewe unaswali peke yako yatakiwa ukae kimya kidogo baada ya kutoa takbira na kabla ya kuanza kusoma alhamdu, anza kukaa kimya kwa kusoma dua ya ufunguzi wa swala. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, ndugu zangu katika imani, ambayo imam au maamuma anaruhusiwa kukaa kimya kidogo ni baada ya kumaliza kusoma ndani ya sala. Yaani umemaliza kusoma alhamdu, ukamaliza kusoma sura nyingine, kabla ya kwenda rukuu unakaa kimya kidogo, unapumua kama sekunde kadhaa, alafu ndio unakwenda unatoa takbira, unaelekea kwenye rukuu. Na wala usionganishi baina ya aya ya mwisho na takbira ya kwenda kwenye rukuu. Haya ni baadhi ya makosa ambayo baadhi ya maimamu huwa wanayafanya ndani ya swala, pamoja na wale ambao wanaswali peke yao. Kwa kweli tunakosea ile swala sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Samura radhiyallahu anhu anasema ya kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana yaskutu saktataini, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ananyamaza mara mbili, alikuwa na vinyamanzo viwili ndani ya swala. Kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama sehemu mbili ndani ya swala alikuwa anakaa kimya, ananyamaza, sauti haisikiki. Idha staftaha swala, anapofungua swala baada ya kutoa takbiratul ihram na kabla ya kuanza kusoma, anakaa kimya kidogo, anasoma dua ya ufunguzi wa swala. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wa idha faragha min alqurani kullaha, Na anapomaliza kusoma Qur'ani yote, amemaliza kusoma alhamdu na akamaliza kusoma sura nyingine, anakaa kimya kidogo kabla ya kwenda katika rukuu. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake. Tena Imamu Abu Daudi rahimahullah katika sunani yake akaiwekea mlango ya kwamba babu as-saktatu inda al-iftitah, mlango unaelezea kunyamaza kwa ajili ya kusoma dua ya ufunguzi wa swala. Baada ya kutoa takbiratul ihram unanyamaza kidogo ili usome dua ya ufunguzi wa swala. Ndugu zangu katika iman, hivi ndivyo alivyokuwa akinyamaza kidogo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya swala yake. Ndugu zangu katika iman, Waislamu, ukiangalia katika maneno ya wanachuoni kuhusiana na habari za kunyamaza ndani ya swala, kwamba kuna baadhi ya maimamu wananyamaza mara tatu ndani ya swala yao. Sehemu ya kwanza, baada ya kufunga sala, Allahu Akbar, hapa anakaa kimya kwa ajili ya kusoma dua ya ufunguzi wa swala. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, amesoma alhamdu. Baada ya kumaliza alhamdu, mfano akasoma na kul wallahu, baada ya kumaliza kul wallahu anakaa kimya. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ambayo maimamu wengi, hasa ukiangalia katika madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullah, wale wanaojinasibisha na Imamu Shafi'i rahimahullah, ya kwamba imam atapomaliza kusoma surati al-Fatiha, ghairi al-maghdubi alaihim waladdallin, amin, imamu anakaa kimya kidogo ili kutokana na madai yao maamuma na wenyewe wapate nafasi ya kusoma surati al-Fatiha, ya kusoma alhamdu. Kwa hiyo wananyamaza mara tatu ndani ya swala. Anasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Zadul Maadi fi Hadi Khairil Ibadi, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 208, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ananyamaza mara mbili ndani ya swala. Sehemu ya kwanza baada ya kufunga mikono, ya kutoa takbira, na kabla ya kuanza kusoma ananyamaza kwa ajili ya kusoma dua ya ufunguzi wa swala. Na sehemu ya pili ni baada ya kumaliza kusoma alhamdu pamoja na sura nyingine, na kabla ya kwenda rukuu ananyamaza kidogo. Hivi ndivyo alivyoeleza Ibnul Qayyim Al-Jawzi rahimahullahu, na akatumia hadithi ya Samra radhiyallahu anhu arda. Na vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema ya kwamba la yustahabu illa saktatan, haipendezwi, sio mustahabu, sio jambo lenye kupendezwa, sio sunna ndani ya swala kunyamaza isipokuwa sehemu mbili tu, baada ya kutoa takbiratul ihram na kabla ya kuanza kusoma alhamdu, hapa katikati unanyamaza, na baada ya kumaliza kusoma sura baada ya alhamdu na kabla ya kwenda rukuu unanyamaza kidogo. Na Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika Majmuu Fatawihi Angalia kwenye mujalladi wa 11 au Majmuu Fatawihi, mujalladi wa 11 ukurasa wa 84, ameeleza ya kwamba baadhi ya watu wananyamaza mara tatu ndani ya swala, kama tulivyotangulia kusema. Mara ya kwanza baada ya kutoa takbiratul ihram na kabla ya kuanza kusoma, yani kwa ajili ya kuleta dua ya ufunguzi wa swala. Na mara ya pili baada ya imam kumaliza alhamdu, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Imamu anakaa kimya, maamuma huku na wenyewe wanasoma alhamdu. Imam kukaa kimya baada ya kumaliza alhamdu sio sunna, ndugu zangu katika imani, haikupokelewa katika hadithi ambayo ni sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na namna ya tatu ni ile baada ya kumaliza kusoma sura nyingine na kabla ya kurukuu. Hii ndiyo sunna. Namna mbili hizi ndiyo sunna, ndugu zangu katika imani. Baadhi ya maimamu wanaunganisha baada ya kumaliza kusoma aya ya mwisho na ile takbira inaitwa takbiratul intiqalat, yani zile takbira za kuhamahama kutoka sehemu kwenda sehemu. Imamu anatusalisha Allahu akbar, amesoma alhamdu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Watu wakiitikia amin, unafika unaendelea unasoma, usikae kimya. Waladdallin, amin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unanyamaza kidogo, alafu ndio unakuja Allahu akbar, unakwenda kwenye rukuu. Sio unasoma qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Hapana, usiunganishe katika hadi mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kumaliza aya ya mwisho anapumua kidogo, halafu ndio anakwenda rukuu. Inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ananyamaza kidogo, ndio anakwenda katika rukuu, Allahu akbar. Hayo ndugu zangu katika imani ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndani ya swala zetu tuwe tunaswali na kufanya kama alivyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atusamee makosa tunayoyafanya ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Mwenyezi Mungu awasamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa machache insha Allah, Allah akipenda tutakutana tena katika kipindi kingine. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دار.